Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Jamani. Sasa tuko na nahodha Bruce Kangwa ambaye na yeye kwa upande wa wachezaji yeye ndio mwakilishi wao, anaenda kutueleza vile ambavyo wamejiandaa kuelekea mchezo huu dhidi ya Simba Sports Club. Bruce, karibu.
Asante.
Waeleze wanahabari mmejiandaaje kama wachezaji kwenda kuwa face Simba Sports Club kesho kwenye uwanja wenu wa nyumbani.
Ya kwanza tunaomba Mungu atusaidie tufike kama siku hii. Wachezaji wote wamefanya mazoezi vizuri, tuko vizuri kuendelea mechi yetu ya kesho. Tumejipanga vizuri, tutacheza kesho. Matokeo Mungu ndiye anajua wote atatokea vipi.
Asante Bruce kwa Kiswahili kilichonyooka. Karibuni kwa maswali.
Nyinyi kama wachezaji, morali yenu ipoje kuelekea katika mchezo wa kesho ambao mnakwenda kucheza na wachezaji ambao tayari wao ni mabingwa, yaani mnakwenda kucheza na timu ambao wao ni bingwa, hawana ambacho wanakitafuta?
Sisi kama wachezaji kwenda kucheza mechi yetu ya kesho, tutazipanga koze tunataka kumaliza season yetu na high note. Kuti tujue kuti tunamalizia wapi season yetu, kuti inakuja season tutapanga vipi. So kama hiyo imechukua ubingwa, tunasema congrats kwao, sisi tuna malengo yetu kuti tunataka nini. So tutapanga vizuri, tutaenda kucheza kama mechi yetu ya kwanza hiyo ya mwisho.
Swali la pili. Swali la pili kwa Bruce. Tena maswali, Bruce yuko vizuri. Hana tatizo kabisa kwenye kuelezea kwa hicho Kiswahili. Swali la pili, yes.
Au tuseme kwa wachezaji, kuna chochote ambacho mnakihofia kutoka kwa Simba ambao ni mabingwa? Maana mchezo uliopita kwenye ligi ilikuwa ni sare ya 2-2 na mchezo ujao jumla
Ya kwanza mechi matokeo yametokea 2-2. Ya kesho Mungu ndiye anajua utamepanga vipi. But sisi kama wachezaji tutapanga vizuri, tutaenda kucheza mechi yetu ya kesho.
Swali la mwisho kwa Bruce. Asante sana Bruce, na tuwatakie maandalizi mema.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.